So guys, what do you mean ati jana after Samia amewin, the first person to tell her congratulations ilikuwa ule jamaa mwenye aliwin AU? What do you mean? African Union yote, like whatever has happened in Tanzania, whatever, na unamwambia congratulations? Hapana, hapana. Unajua tulikusupport tu kwa sababu hatuko tunataka baba awin, si ati we ni mzuri sana. Tulikusupport tu juu tulikuwa tunataka must go aanguke, si ati tulichukia hata baba, ni vile tu alikuwa ameshikana na Ruto tukataka tu aanguke. No, ati congratulations. No, it's comical, you know, it's comical. I don't understand it. Anyway, one time during the swamp, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't, na nawapenda sana.
No such a thing. AU, there's no such a thing. It's a group of old people who protect each other. They don't protect the interests of their people. It's a club. It's a gentleman club. They don't care. They don't call each other out.
So
They are unable to say, you are wrong here, you are wrong there, and therefore this is how we need to fix it. And the way forward is that the youth must take politics serious. The youth must participate in politics. The youth must lead. Because most young people have left politics into the hands of old people who have nothing to do with us. AU has got a plan called 2063. And those people won't be there in 2063. That's why they can say 2063. They won't take responsibility. So we, the youth, we must stop suffering from political apathy and take the future into our own hands. That's how these structures are going to function.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. So kuna mjise fulani anajulikana kama Hassan. Huyu Hassan ni urezo wapi huko Somalia. So man alienda akacongratulate nani? Samia Suluhu ati kwa sababu alifanya nini? Alishinda. Na kombe zao jamaa wameenda hapo kwa comment section yake. Na kombe wamempea, I mean nakwambia ni Bulanda. Wamempasha kitu hiko.
Now, the African Union has congratulated Samia Suluhu. Do you know that candidate who was contesting with Baba, ule Mohamed Yusuf, mwenye karibu kila mtu alikuwa anasema huyo ndo ashinde na Baba asishinde? Huyo amecongratulate Samia Suluhu. Now, nataka niwaambie hivi, Wakenya, wacha Watanzania maneno yao sasa sahihi watajua vile watatengeneza, lakini sisi Wakenya mkae mkijua hakuna mtu mwenye ako na sisi. We only have ourselves, and things may get even messier in 2027 kama haujui hiyo. Now, let me touch on this point. African Union, are you serious? AU, African Union, are you serious about congratulating Mama Samia Suluhu? Let's look at the permutations. 37 million to 38 million people are registered voters. Samia Suluhu garnered 31 million votes. How comes? Aje, watu 31 million walitokea kuvote. Aje? Draw for me the physical inference. How? Magufuli alipata 8 million in the first term. In 2020, Magufuli got like 11 million. How comes somebody anakuja anagain 30 something million? Okay. We can see how the statistics are being done here. And it seems like in the electoral commissions, actually in East Africa, because East Africa is emerging as a dictatorial region, seems like the Electoral Commission is the real deal. Seems like kuna mtu mwenye anatamper na hizi electoral commissions zote. Kuna mtu. Let's see how it goes. Good night.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Yaani chairman wa AU anaenda kupatia Samia Suluhu congratulation ati kwa sababu ameshinda kura. Kura gani ilifanyika hiyo maeria? Afadhali Rao angeshinda. Amina kwambia ni Bulanda.
Breaking news, African Union congratulates the president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Can you believe this? Upon everything that is going on in Tanzania, they have nothing good to say but to say congratulations. 700, more than 700 people, they have died in Tanzania because of the protest that is going on. There is a lot of crisis in Tanzania. Can you believe this? There is shortage of food, shortage of fuel. But African Union, they have nothing good to say about this. They have nothing good to say about all those people that they lost their life. But to congratulate the president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan. While European Union and USA, they are condemning everything that is going on there. African Union, they are okay with everything that is going on in Tanzania. Tanzania people, they are crying right now. There is no internet. Nobody knows exactly how many people they have died. The number could be in thousands, but nobody knows exactly. And African Union, they are not saying anything about this. All the West countries, they are very concerned. I'm very shocked that the West is concerned with what is going on in Tanzania, but African countries, they are not even concerned. They don't care what is going on in Tanzania, even African Union itself.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda huko TZ bado na chacha. Sio iko hivi. Opposition party hiyo area TZ inajulikana kama Chadema wanasema Samia Suluhu ako illegitimate, hafai kukuoreza wa hiyo ma area. Alafu wanasema huyo mama Jo alisanya kura kitu iko. Mimi naambia ni Bulanda huko bado ni kuvurugana.
One thing I've learned from the Tanzanian elections is that both the AU and the UN don't serve the purpose that they say they do. The AU seems to aid and abet dictators, which explains why they've never done anything about Congo, they've never done anything about Cameroon, and etc. All these countries that have had dictators until very recently, and some that still have them right now. They've never fixed those problems because that's not what they really do. The UN now kazi yao tu ni kupatiana warnings, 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 but they never intervene unless that country has valuable minerals. And even in that case, they only intervene because the president has refused to play ball with them. But if the president agrees to be a puppet, the UN just lets people get killed, they let people starve. Hawajali for it. When the current generation in power ends and younger people take over, these institutions will either be improved or removed. I think they should be removed with the rest of the governance system that exists. Hizi vitu hazitusaidiangi.
My friend, ombeni Tanzania, ombeni watu kule Tanzania, huko si kuzuri, huko siku internet imekatwa, so hawawezi wasiliana na watu outside Tanzania. So people are in the dark, we don't know what is going on there, lakini nasikia it is alleged that huko si kuzuri, vile watu wanafanyiwa, vile civilian wanafanyiwa Tanzania, nasikia si kuzuri. Na wacha nikwambie, kama ulishangaa na hiyo bogus election, si wewe peke yake umeshangaa, hata African leaders wameshangaa na huyo mama. African presidents have not sent congratulatory messages kwa Samia Suluhu, isipokuwa Somali president. Wajua huyo amezoea chaos, so yeye anaona chenye kimefanyika Tanzania ni sawa. Lakini other African leaders including our own president Ruto, watu wameshangaa na huyo mama, hata kama ni kurudi kwa kiti yake imekuwa too much. So African leaders are silent. Hajapata hata congratulatory message kutoka outside Africa, other presidents, international leaders, ma president wa nchi za nje pia hawaja, yani no one isipokuwa Somali president only, the entire world Somali president and amemcongratulate na yule kipara wa AU out, lakini watu wengine everyone is silent. Wameshangaa mpaka Museveni mwenyewe ameshangaa na huyo mama, hajaongea mpaka sasa. Pray for Tanzania.
Direct kwa huyu mkubwa wa inaitwa AUC ama inaitangwa nini?
Si ndio huyo Mahmud Yusuf.
AUC. Huyo Yusuf sijui Mahmud, brother ya Duale. Hebu tukwambie hivi, haukupewa chairmanship ya AUC uweze kuexploit na kutumia watu vibaya.
Watu wa mangamia ni ngamia tu.
Ati juu unaona kuna mahali utabenefit unaanza kusifu viongozi. Whereas you know democracy is suspended and the constitution is suspended in Tanzania. Nothing is working. Watu wako nje wanapigana. Na wewe uko hapo na kiherehere yako ukiwa kwa kitanda yako na bibi yako unaanza kutangaza ati nao congratulations Samia Suluhu.
Juu ni Muislamu mwenzake.
Samia for what? Samia Suluhu aliondoa the first two opponents wenye walikuwa very strong, akaweka wake 17 ndio ikae kama the election is free and fair.
Na hiyo ndio wasanii wa Tanzania wamefanya.
Aliweka watu wake 17 even they were not campaigning, so akawaweka hapo ndio ikae ni free and fair, ndio akiulizwa aulize hawa wengine Kwa nini hawateti?
17.
Unaelewa what I'm talking about? So Samia Suluhu, we know your cards na tunajua ile kazi mumechezea Watanzania, sababu tunajua hakuna vile utasema ati there are 37 million registered voters in Tanzania, ati na 32.8 ni wewe wamechagua.
How?
Kwani sisi hatuoni? Au 32.8 walichaguana wapi?
Which man?
Ati ulipata 98.2%.
Ametoka wapi?
Kwani hata Yesu hawezi pata hizo
Hiyo ni hesabu gani?
Alafu ingasia Mahmoud Yusuf.
98.2%. My friend, wewe kwanza, hebu nikuelezee Samia Suluhu, hutatoboa. Tutaomba na my friend, mimi maombi yangu hata imepita Ezekiel. Mimi nitaomba na huyu mtu hatatoboa. Mungu yuko na East Africa.
Naomba akilala usiku anyonye matiti na mapopo usiku.
Mungu ako na East Africa. So Watanzania, Mungu ako nanyi na sisi tuko nanyi pamoja. Piganieni uhuru wenu, mpiganie demokrasia Tanzania, sababu Tanzania ni East Africa na East Africa is our business. Ama namna gani?
Watu wapore sana zaidi bana.
One time.
One time.
Exactly. Mimi kwanza sitaichagua mwanamke mahali mimi.
Hata mimi nimechagua.
Wameniprove wrong.
Hata mimi nimeamua hivyo.
Over 2000 people
I think that's my stand.
I'll pick my mom anytime.
Never. I'll pick my fellow man. Oh, ukileta upuzi Karanga.
One time.